Mkalawa.
Tungependa kufahamu leo mnaendelea hapa na zoezi la upimaji au utambuzi wa magonjwa mbalimbali. Kwenye kitengo chako ni yepi ambayo yanatambuliwa na tungeweza kupata elimu kuhusiana na hayo magonjwa?
Asante ndugu mtangazaji. Eneo langu hili tunapima usikivu, kuangalia tatizo la masikio, pia tunachunguza matatizo ya pua na pia tunachunguza tatizo la koo. Kwenye masikio kawaida huwa tunachunguza kama mtu hasikii. Wakati fulani mtu anaweza kasema sisikii, haelewi sababu ni ipi. Basi tukishachunguza hapa tunampa ushauri. Wakati fulani inawezekana kukawa na uchafu, wakati fulani kukawa na maambukizi ya wadudu, anatoka usaha, lakini yeye hajui kwa nini huu usaha unatoka. Wakati fulani kutakuwa na uvimbe tu ambao yeye hawezi kujua kwamba ni nini ambacho kimesababisha yeye asisikie. Kwa hiyo tukishamchunguza hapa tunampa ushauri kwamba aidha aende kutibiwa ama ajikinge namna gani kuhusiana na hayo ambayo nimeyazungumza. Sababu sikio lipo aina mbili. Kuna eneo la kwanza ni sehemu ya nje ambayo huku nje sasa kunaweza kukawa na uchafu, kukawa na nini. Sehemu ya pili ni ya ndani ambayo huko kuna mishipa ya ufahamu, mishipa inayoweza kuchukua mawimbi ya sauti yakapeleka mpaka kwenye ubongo. Kwa hiyo haya yote yanaweza yakafanya yakaathirika. Sasa akifika hapo basi tunampa ushauri. Sehemu nyingine ni kwamba ni sehemu ya pua. Pua wakati fulani mtu tumeumbwa kwa ajili ya kupumua kupitia pua, na sehemu hiyo imetengenezwa vizuri sana. Mtu anaweza akapumua vizuri, akaingiza hewa, lakini ikachujwa kabla ya kufika kwenye mapafu na ikapata tunaita kupata ujoto kabla ya kuingia kwenye mapafu, kwa sababu huwezi kuingiza kwenye mapafu ukiwa na hewa ambayo ina baridi. Sasa inawezekana kukawa na athari za kwenye pua. Athari moja inawezekana kukawa na maambukizi ya uvimbe, aina fulani ya uvimbe. Inawezekana ukavimba alafu kaziba pua, mtu akafikiri mafua, kumbe ni uvimbe ndani ambao umesababishwa labda na allergy, aina fulani ya allergy ya kitu fulani, pengine hewa au maua fulani au chakula fulani kikamletea allergy, alafu akaweza kupata hiyo shida ambayo pua, nyama za pua za ndani zikavimba. Ama wakati fulani kuna maambukizi, inawezekana kama maambukizi au kuna uvimbe tunaita polyps. Kwa hiyo haya yote tunaweza tukachunguza alafu tukamshauri. Unajua mara nyingi sisi wa Afrika hatupendi sana kwenda kwa madaktari kuchunguza kabla ya kuumwa, tunakwenda wakati tunaumwa. Ya pili tunachunguza koo. Koo ni eneo ambalo tunakula chakula, tunaingiza, kuna meno, kuna nini, lakini zaidi sichunguzi zaidi meno, lakini kwa vile ninapita ndani ya meno ili kusudi niweze kwenda kuangalia koo, pia hata meno naweza nikachunguza nikamshauri kwenda kwa mtaalamu wa meno. Nyuma kule tunaweza tukaona kabisa kunaweza kukawa na uvimbe, kuna matezi ambayo yanavimba, na yale matezi yakivimba, wengine wanasema ni tonsils, kwa Kiingereza tunaita tonsils, ambazo hizi zinasaidia kuchuja damu kutoka kwenye eneo la mdomo, lakini wakati fulani zinazidiwa, zinakuwa zinachuja, baadaye wadudu kwa wingi, basi inawezekana zikavimba au maambukizi ya vidudu. Kwa hiyo huyu mtu anashindwa kula, anashindwa kumeza na kushindwa kufanya nini. Kwa hiyo kwa haya yote tunaita kwa kitaalamu ni ENT, manake ear, nose and throat. Kwa hiyo maana masikio ni ear, nose ni pua na throat ndio koo. Haya yote tunachunguza basi kwa sababu safari hii tumeona tunaendelea kufanya sherehe ya kumuenzi mwanzilishi wa shirika la Consolata, basi tukasema tutoe ofa au tutoe pia huduma kwa wananchi kwa kupima magonjwa mbalimbali ikiwemo na hii ya koo, pua na kinywa.
Kwa tambulisha.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Dr. Bruno Frank. Katika maadhimisho ya siku hii ya Consolata na katika tenti hili la kwetu tunafanya upimaji wa awali wa magonjwa ya shida ya moyo, kwa maana kwamba ya shinikizo la juu la damu pamoja na kisukari kama miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza na ni magonjwa ambayo mara nyingi hayaonyeshi dalili katika hatua za awali za ugonjwa, lakini mara nyingi tunapokea wagonjwa katika pale ambapo wakiwa pressure iko juu ama sukari iko juu. Kwa ni magonjwa ambayo yasiyoambukiza na yakiwa yana changamoto nyingi. Kwanza kabisa nikianza na shinikizo la juu la damu, Tunasema pale kuna shinikizo la juu ya damu pale ambapo kiwango cha pressure kipo zaidi ya 140 kwa 90 milimita za mercury, na inategemea na sasa kuna kiwango ambacho tunasema ni wale pre-hypertensive patient ambao wanakaribia kuwa na shida ya pressure ama wenye shida ya pressure. Kwa hiyo kuna wale ambao wana pressure za kawaida, mfano kuanzia 140 kwa mpaka 159, chini ya 80 mpaka 89. Tunasema ni hatua za awali za mtu kupata shinikizo la juu la damu. Kuna wagonjwa ambao tunawashauri kubadilisha mfumo wa maisha, ikiwepo kupunguza ama kuacha matumizi ya pombe pamoja na sigara, kupunguza matumizi ya chumvi angalau zisizidi gramu 2 kwa siku ama kuacha kabisa, kupunguza vyakula vya mafuta, angalau kufanya mazoezi ya kutoa jasho kwa nusu saa angalau mara 3 kwa wiki, kwa lengo la kwamba kuweza kushusha pressure. Na tunamshauri aweze kupima tena baada ya miezi 3 kuona kama kuna mabadiliko ama hapana, kabla ya kumshauri kuwa kwenye dawa za muda mrefu. Na ni mara nyingi dalili za pressure hazitambuliki, na tunapima pale ambapo mgonjwa anapokuja kwa shida nyingine na kubainika na shida ya pressure. Dalili zinaweza zikaonekana pale ambapo pressure ipo juu sana sana zaidi ya 180 kwa 110. Dalili itategemeana, kuna mwingine anakuja na pressure kubwa lakini hana dalili zozote. Baadhi yao wanakuja nazo, moja wapo ikiwa ni moja inaweza ikawa ni kuchanganyikiwa kiasi, udhaifu katika sehemu yoyote ya mwili, kushindwa kupumua vizuri, maumivu ya kifua, kubadilika kwa kiwango cha ukojoaji kama ikiwa figo zikiwa zimeathiriwa. Lakini mara nyingi dalili za pressure hazionekani katika hatua za awali za ugonjwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa maradhi ambayo tunashauri wagonjwa pia mara kwa mara kuona kama kuna viashiria vya pressure kuwa kubwa ama hapana, na kuwashauri namna nzuri ya kufanya ili kuepukana na ongezeko la juu ya pressure. Kwa habari ya sukari nayo vile vile tunafanya pia upimaji wa awali kuona mtu ana viashiria vya kuwa na sukari ama mgonjwa mwenye sukari, na ikibainika labda yupo kwenye hatari ya kupata sukari, na vile vile tunamshauri kubadilisha mfumo wa maisha, ikiwepo kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga, mazoezi angalau, ili kiwango cha sukari kisiendelee kupanda. Lakini endapo sukari inakuwa ipo kubwa pia, pamoja na pressure inapokuwa kubwa, kuona kwamba inaweza ikaleta shida kwake, tunamshauri moja kwa moja aende kliniki kwa ajili ya kushauriwa pamoja na kuanza matibabu sahihi. Lakini kwa dalili za sukari mara nyingi, moja inaweza ikawa kuhisi kiu sana, kuhisi njaa mara kwa mara, kukojoa mara kwa mara, kupungua uzito usioelezeka kwa sababu yoyote ile ya maradhi. Kwa ni miongoni mwa dalili za sukari. Nyingine inategemeana, maana kuna ambao wanakuja na kiwango cha juu sana cha sukari zaidi ya mililita 33.3 ama zaidi ya 13.3 na dalili nyingine. Kwanza kaja labda amepoteza fahamu ama amechanganyikiwa, kushindwa kupumua na vitu vingine, lakini hizo ndio miongoni mwa dalili ambazo wao wanazipata kwa shida ya pressure. Kwa hiyo tukiwabaini kana viashiria vya kupata, tunamshauri namna ya kubadilisha mfumo wa maisha, alafu awe na utaratibu kupima mara kwa mara ili kuweza kuona kama kuna mabadiliko ama hapana. Hivyo hivyo kwa pressure. Kwa ambao ni kubwa, tunawashauri waende moja kwa moja. Na wapo wagonjwa ambao tumewaona walikuwa waligundulika na pressure, wakaanza matibabu, wakatumia labda kwa mwezi mmoja, baada ya hapo wakaacha dawa. Imekuja leo pressure ni kubwa na wapo kwenye dawa. Baadhi yao tumewashauri waende kliniki kule kwa ajili ya kushauri na kuanzisha matibabu pia. Lakini kwa wale ambao pressure zao sio kubwa kiwango cha kuanzisha dawa, basi tumewashauri kubadilisha mfumo wa maisha, lakini pia kupima baada ya miezi 3 kuona kama kuna mabadiliko. Ikiwa kama itakuwa hakuna, basi tunawashauri pia kuna haja ya kuanza dawa ili kuepukana na changamoto ambazo wanaweza kuzipata kutokana na ongezeko la juu la pressure, ikiwa kiharusi, shambulio la moyo, shida za figo na mambo mengine. Hiyo ni kwa uchache.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Etienne Matthew Lile, ni mtaalamu wa tiba viungo na mijongeo ya mwili, ambapo kitaalamu zaidi tunaita ni physiotherapist. Physiotherapist kama nilivyosema kwamba ni mtaalamu wa tiba viungo na mijongeo ya mwili, tunasaidia watu wenye changamoto mbalimbali ikiwemo watu wenye maumivu ya mgongo, Watu wenye shingo kuuma, misuli kukosa nguvu, kiharusi, waliopata kiharusi, lakini pia hata kama wale watoto wanaozaliwa wana utindio wa ubongo tunawasaidia. Vitu ni vingi. Mtu akipata mvunjiko, hata kama akienda kwa daktari bingwa wa mifupa akawekewa vyuma akafanyiwa vitu vingi, lakini mwisho wa siku lazima atafute mtaalamu wa tiba viungo na mijongeo ya mwili ambao ndio sisi physiotherapist, kwa ajili ya kuweza kurudisha kiungo chake katika hali yake ya ufanisi matumizi yake.
Okay, ina maana kwamba mnakifanya kazi lakini sio kurudisha katika hali yake ya kawaida.
Kuna mawili, kinaweza kikarudi katika hali yake ya kawaida, ni kulingana na alichokipata yeye, kama kilikuwa kina uzito kiasi gani, au tukamsaidia akaweza kuweza kufanya kitu ambacho alikuwa hawezi, ambapo huwa tunasema kwamba kuwa na kitu kunazidi kutokuwa nacho kabisa, kuliko mkono usipotumika na kutumika kidogo. Maana yake tunachagua kutumika kidogo kuliko aache kutumia kabisa. Kwa hiyo sisi tunasaidia vitu hivyo.
Mwananchi ambaye anakusikiliza kwa sasa ili kuja kufanya utambuzi hapa, anatakiwa kuona dalili gani katika mwili wake?
Ni kama nilivyosema kwamba uzuri sisi kada yetu inaweza sitegemee sana kwamba umuelezee daktari ndo ajue unaumwa nini. Mtu anaweza kawa nyumbani anajua kabisa kweli mimi mgongo unanisumbua. Sasa kama mgongo unakusumbua, unaweza ukafika kwetu au ukaja hospitali, ukaenda hospitali yoyote ile ambayo ina idara ya tiba viungo, unaonana na madaktari, utaratibu ndo uko hivyo. Idara ya tiba viungo itakuwepo, lakini utakapofika utapokelewa na madaktari, utajieleza tu, utajieleza vitu vingi, mimi mgongo unauma na nini. Wale wanajua kwamba sasa wewe nenda ukafanye picha ambayo ni x-ray kitaalamu, lakini pia akishaenda kwa daktari atamwambia bana, mgongo wako una hiki na hiki, nenda idara ya tiba viungo.
Nini neno lako kwa wananchi ambao wanakusikiliza kwa sasa kuhusiana na siku hii maalum ambapo hospitali ya Ikonda kwa kushirikiana na wilaya Makete mnatoa huduma hii ya utambuzi bure?
Wananchi wanatakiwa waelewe kitu cha kwanza, matibabu ya misuli na mishipa ya fahamu wasitegemee sana dawa. Hicho kitu wanatakiwa wakielewe kwamba kuna matibabu mengine ambayo yapo nje ya dawa na yanaweza yakasaidia zaidi. Dawa watumie, lakini pia wajikite, waweze kujikita na kwenye upande wa tiba viungo. Lakini pia ambacho wanatakiwa wakielewe, kabla shida haijawa kubwa, mtu anasubiria hawezi kutembea, mtu anasubiria bega haliwezi kufanya chochote kile, ndo anakuja kutafuta huduma. Ukianza kusikia dalili zozote zile, maumivu ya misuli, huwezi kunyosha bega, huwezi kufanya nini, jaribu kutafuta huduma iko wapi ili uweze kusaidiwa mapema kabla hujaweza kufika kwenye hatua ya mwisho ambayo watu kukusaidia wataanza kufikiria mara nne nne, tunaanzia wapi?
Na umezungumzia kwamba wakati mwingine mnarekebisha viungo vifanye kazi vizuri, na labda hapo inategemea, kuna mtu mwingine inawezekana amekaa nacho kiungo hicho au sehemu ya mwili hiyo ikiwa na changamoto kwa muda wa miaka kadhaa. Ni kwa kipindi gani ambacho inaweza ikawa ni afadhali kwake kuwahi kupata huduma kama hizi na akapata mafanikio makubwa?
Kwanza nirekebishe hapo, haturekebishi, ila kama mtu ana changamoto, labda tuseme mtu mwenye kiharusi stroke, amekaa labda hata mwaka au miaka miwili, kwa sababu si hatumii mwili.
Ndiyo.
Kuna vitu vinatokea kwenye maunganio, unakuta maunganio yamejikunja, mara yamekaeje, kiasi kwamba kunakuwa na maumivu makali. Maana yake huyo tunasema hata shughuli zake za kawaida za kila siku haziwezi. Kwa hiyo asiogope, sisi tunachoweza kumsaidia, anakuja pale, tunaangalia hatua yake imefikia wapi, tunaanza taratibu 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 mpaka pale ambapo kama alikuwa hawezi kuinuka mwenyewe akaanza kuinuka, hiyo ni neema, kwa sababu angeendelea kulala nyumbani hali ingeendelea kuwa mbaya zaidi kuliko alivyokuja akapata hicho. Kwa hiyo wasiogope kwamba mimi mbona tayari nina miaka 6 niko nyumbani. Waje tusaidie.
Shinikizo la juu la damu na kunayo nafasi kubwa ya mtu mwenye shinikizo la juu la damu kupata Sukari. Kwa mara nyingi akiwa na pressure basi lakini ipo hatari ya kupata matatizo ya moyo, moja ikiwa ni shambulio la moyo, kwa sababu moja ya changamoto ambayo wanaipata hususan kwa sukari ni kupeleka damu kwenye moyo, na mara nyingi wako kwenye hatari ya kupata shambulio la moyo. Kwa kunao mahusiano makubwa kati ya magonjwa yasiyoambukiza pamoja na shida za moyo. Uhusiano unaweza ukawepo, lakini usio wa moja kwa moja, sababu hizo tunakutana nazo, na kama ukiwa ni stress na nini, mara nyingi pressure inaweza kupanda, lakini isidumu kwa muda mkubwa. Ndio maana hatutegemei kwenye kipimo kimoja kumuita mtu ana shida ya pressure. Angalau tunapima mara tatu kwa interval ya siku mbili tofauti kubaini mtu labda ana shida ya pressure ama hapana. Kwa hiyo kama ni sababu ya stress, basi itapanda kwa muda, lakini itakaa sawa baada ya muda. Ndio maana tunapima angalau mara tatu katika interval ya siku mbili kuona kwamba labda ni either ni pressure kweli ama ilikuwa tu ni mshtuko alipata.
Ili uweze kujua afya iko safi. Sisi wenyewe hapa lazima tufanye hivyo, maana tumsubiri.